Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga amekuwa akiendelea kuwaeleza Wakenya maendeleo ya kampeni yake ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Pia amekuwa akitoa ufafanuzi kuhusu mustakabali wake kuhusiana na siasa za Kenya. Akizungumza katika kaunti ya Kisii siku ya Alhamisi, Odinga alifichua kuwa hivi karibuni ataondoka nchini kuelekea Rwanda ambako atafanya mazungumzo na Rais Paul Kagame kuomba uungwaji mkono wake. Pia alifichua kuwa marais kadhaa wamemhakikishia kura zao akiwemo Samia Suluhu wa Tanzania, Salva Kiir wa Sudan Kusini, Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini na Rais wa DRC Felix Tshisekedi. Nikirejelea chapisho la Kenyans.co.ke, "Next week I will be meeting Kagame to ask for his vote. Mama Suluhu, Salva Kiir, Ramaphosa and Tshisekedi have all agreed to vote for me. I will meet whoever comes out to battle for the seat. If they defeat me, it's okay." Kiongozi huyo wa chama cha ODM pia alisema kuwa atakuwa tayari kukubali kushindwa iwapo atapigwa na mgombeaji mwingine wa wadhifa huo mzuri. Nikinukuu, "Nitakutana na yeyote atakayejitokeza kupigania kiti hicho, wakinishinda ni sawa," Odinga alisema. Wakati wa hotuba yake kwa wakazi wa Kisii, Raila pia alifichua kuwa hana mpango wa kuachana na siasa za Kenya, hata akidokeza kwamba huenda akawania uchaguzi wa 2027. Je, unahisi nini kuhusiana na taarifa hili? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii na pia usisahau kusubscribe kwa channel hii.